With a consensus deficit. I'm sorry, natumia sasa maneno ya Kiingereza. Kuna consensus deficit iliyotokea wakati wa kukamilisha mchakato wa katiba. Watu makundi mawili nimeyataja makubwa yalitoka yakiwakilisha Watanzania kwa upana wao kabisa na yakiwakilisha pande moja ya muungano. Kutokana na hilo, hizi nyaraka mbili hakuna moja unayoweza kusema tuanzie hapa, tuichukue hii ndio tuendelee nayo, au tuichukue hii ndio tuendelee nayo. Na kwa hivyo nakamilisha kwa kusema kunahitajika busara itayarishe, iandae timu ya wataalamu wanaotokana na wanasheria kama ninyi, lakini pia wataalamu wa masuala ya mwafaka wakae kama muda nakadiria kama miezi mitatu minne, wakae na hizi mbili, hata wakikaa na katiba ya Jamhuri ya Muungano pia, hata wakikaa na katiba ya Zanzibar pia, wajaribu kuharmonize, wajaribu kuwianisha hizi nyaraka, waone nyaraka ipi inakosa nini. Wakishaandaa huo waraka wa mwisho huo, waandae waraka unaotokana na hiyo harmonization hiyo. Usiende tena bungeni, usiende tena si bunge maalum la vipi na nini. Waraka huo uende ukapigiwe kura na Watanzania ya ndio au hapana. Kama hiyo timu hiyo ya wataalamu itafanya kazi mchezo mchezo, waraka huo utakuja kupigiwa kura ya hapana na Watanzania. Kama wakifanya kazi nzuri, waraka huo utakuja kupigiwa kura ya ndio, na hiyo ndio itakuwa katiba mpya ya Tanzania kwa sasa. Rais Samia Suluhu Hassan katika matukio kama mawili au matatu, tarehe 3 Januari na kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi mwaka jana 2023, na mara nyingine ya tatu, ametamka kwamba yuko tayari timu ya wataalamu, pendekezo ambalo lilipendekezwa bila kuelezewa vizuri sana kama nilivyoelezea leo. Pendekezo hili lilipendekezwa Arusha kwenye mkutano wa Chama cha Wanasheria, Chama cha Mawakili. Rais Samia Suluhu Hassan nimemsikia anasema katika mkutano mmoja, alisema hata hiyo majina ya kupendekeza majina ya timu ya wataalamu, hata mkiniletea leo mimi niko tayari. Wasaidizi wake ndio sijawaelewa. Rais ameeleweka, wasaidizi hawajaeleweka. Naomba katika mkutano huu, ndugu moderator, tushauriane tufanye nini katika kuhakikisha kwamba tutatoka kutoka kwenye mkwamo huu.
Na ambacho tumekifanya sisi, kwanza tumeandaa sheria za mfano kwa ajili ya mchakato huo wa kuendesha huo. Kama tutakuwa na mchakato wa katiba mpya kuanzia hapa tulipo, tuliandaa sheria ya mfano ambayo itaongoza huo mchakato, kwa sababu jambo lolote lazima liongozwe na sheria. Na huo mchakato wa katiba mpya kuiondoa hapo ilipokwama kwenda hadi tuipate, inahitaji sheria ya kuiongoza. Na hiyo sheria ya mfano sisi tulishaiandaa na tayari hilo andiko, maandiko haya mawili tuliandaa hiyo sheria ya mfano, maoni ya wadau mbalimbali kwa ajili ya kuboresha sheria hizo za mfano, pamoja na maandiko mawili kuhusiana na jinsi ya kupata hata hao wataalamu, kwa sababu hao wataalamu tu atasema wasije akaondolewa tu mahali. Tuliweka sifa mbalimbali, atapatikanaje huyo mwana au kama ni watu wa kusoma maandiko mawili, hiyo sheria ya hiyo katiba pendekezo na rasimu ya Warioba, ni watu aina gani wanaweza kuisoma na kuweza kutuletea bila kuharibu kila ambacho wananchi walikizungumza katika walivyoongea na timu ya Warioba ambayo ilichukulia mabilioni ya kodi za wananchi. Kwa hiyo hao tulieleza tuliandaa hiyo andiko ambalo litaeleza wapatikanaje ili wananchi waridhie na wapitie vipi ili Watanzania wakubali kwamba hawa kweli wanaweza kutayarisha huo waraka ambayo itakuwa ni katiba ambayo itapigiwa kura na wananchi waweze kufanya maamuzi. Alafu vile vile jambo lingine ambalo tumelifanya, tumefanikiwa pia kuwatembelea wadau muhimu wa utungaji wa sheria kwa lengo la kuhamasisha juu ya hatua hiyo ya kuandaa sheria za mfano. Na kwa mfano tumeenda mpaka kule bungeni, ile kamati ya katiba na sheria tumekutana nao na wenyewe waliona ilivyo nzuri, Kazi yetu sasa ni kuendelea kupushi kama serikali, lakini kitu ambacho kinasubiriwa sasa ni serikali iweze kusema uanze huo mchakato, kwa sababu sisi ni Jukwaa la Katiba na ni wananchi wa kawaida, lakini wakutamka kwamba mchakato uanze usianze ni serikali. Na tumeisikia serikali tamko lao walisemaje, wamesemaje kwamba wao wanataka kwenda kufundisha wananchi waweze kujua katiba ya 77. Na wananchi tumekaa kimya, hatukujibu lolote, na naona tumekaa kama tumekubali, siwezi kujua kama tumekubali. TLS sijui kama na nyinyi mlikubali ile walivyosema kwamba wanarudi kwenda kufundisha wananchi wajue kwanza katiba, ndio mambo ya katiba. Lakini sisi kama Jukwaa la Katiba tunaona hizo ni kupotezea, ni kuachia wananchi, ni kuachia wanasiasa kitu ambacho sisi wananchi tunapaswa kukifanyia kazi. Tukiwa hao walioko madarakani ni wanasiasa, na wanasiasa wao wanataka kila saa kuvuta muda, waendelee kula, waendelee kutumia mali za wananchi wanavyotaka, na wananchi wakiwa wanapata tabu. Hicho wanachosema kwenda kufundisha wananchi sijui habari ya katiba, wajue katiba. Hivi mwananchi gani wa leo hawezi kujua kwamba katiba yetu ina matatizo? Mtu yeyote ambaye ishafanya uchaguzi, kwa mfano ameshiriki katika uchaguzi katika nchi yetu, nani hajaona uchaguzi ukiwa na matatizo? Kwanza utaenda kumwambia kwamba katiba ya kwetu sio mbaya, haina tume huru ya uchaguzi. Sasa anajua tayari kwamba katiba iliyopo ni mbaya, kwa sababu kama ingekuwa ni katiba nzuri ingekuwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi, wananchi chaguo lao lingekuwa ni chaguo lao. Tumeona chaguo la wananchi likiwa sio chaguo lao, wakija wengine wakiwa ndio viongozi, lakini sio waliochaguliwa na wananchi. Hiyo ni jambo moja tu.
Sasa kwenye katiba hiyo mpya ya Warioba alikuwa amependekeza watu watano watakaoingia bungeni kwa ajili ya kuwakilisha watu wenye ulemavu. Sasa sijajua anayeangalia aliyekuwa anasoma ile katiba, sijajua kama kipengele hicho hajakiona. Nadhani kitakuwa kwenye 100 na kitu, 140 na kitu au 140 na ngapi. Mimi ningejua kwamba tunakuja kujadili hiki kitu, na mimi ningekuja na rungu zangu hizi, tungekuja nazo hapa tukawa tunapitia ili tuweze kuona kipi kilichopita na kwa nini kitu hiki, kwa nini hakikupita. Na alikuwa amependekeza kutoka kule halmashauri wawe watu wenye ulemavu wawe watu watano watano. Kwa sababu gani? Kipindi kile tulikuwa ni watu wenye SHIVYAWATA ilikuwa inaundwa na makundi ya watu wenye ulemavu ambayo ni makundi matano. Lakini sasa hivi tukiangalia kikatiba, watu wengi sasa hivi kila chama kiki nani kunakuwa na vyama vingi vya watu wenye ulemavu navyo vimesajiliwa. Sasa hivi tuna vyama kama 15, 11. Sasa vyama 11 nadhani tutakapokuwa tumeunda hii katiba mpya, ili kila chama kiweze kuwa na mtu, ili kwamba sisi tuna mawazo yetu ambayo ukiangalia kikatiba hata kwenye bajeti kwamba watu wenye ulemavu wanapaswa kuingia kwenye ile bajeti, ili kwamba ili bajeti itakapokuwa ili atakapotoka kwenye bajeti ili arudi kwenye mrejesho. Lakini sisi lengo letu ni kwamba alipokuwa anaunda, alipokuwa anapendekeza ndugu yetu au mzee Warioba, ilikuwa ni nzuri, tulifurahi kwa sababu tuliona kwamba tutakapokuwa sisi wenyewe tumewachagua hao watu wenye ulemavu ili kwenda kutuwakilisha kule, atakapoharibu sisi tutaenda kumwajibisha wenyewe. Lakini kama hatutamchagua, yani atachaguliwa huko huko kama viti vya maalum, hatuwezi kumsemea. Atakuwa anaongoza viti maalum vya vyama fulani kule. Sasa sisi hatuwezi tukamwambia. Tukimwambia anaweza kutuuliza swali, mlichagua nyinyi? Hatujamchagua. Kwa hiyo kama tutakuwa sisi tumemchagua wenyewe, tuna haki ya kukaa naye na kumuuliza. Ukiangalia vijana wanachagua mtu wao atakayewakilisha bungeni. Wazazi wanachagua mtu atakayewakilisha bungeni. Alafu ukija wa UWT wana watu wao watakaowakilisha bungeni. Sasa sisi tutawakilishwa na nani ambayo tutakaye? Sisi tunapaswa na sisi tumchague mtu wetu atakayeenda kutuwakilisha bungeni ili tuweze kumhoji maswali. Ndio maana unaona vyama vya watu wenye ulemavu haviendi kwa sababu havina mwakilishi bungeni. Asanteni sana.
Anaitwa Mr. Kijazi, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika chuo cha Mtakatifu Agostino, Bachelor of Laws, kwa degree ya sheria. Ya kwangu mimi naomba nitumie muda mfupi sana Kwa nini tunahitaji hii katiba mpya? Nikinukuu maneno ya Dr. Deus, alizungumza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenyewe alishakubali kuhusu mchakato wa katiba mpya, lakini kinavyoonekanika wanaomwangusha ni wasaidizi wake, na wasaidizi wake hao naweza nikasema kwamba kinachopelekea wanamwangusha ni kutokana na qualification za mtu kuwa member of parliament, yani sifa za mtu kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisoma ibara ya 67 ibara ndogo ya kwanza inakwambia mtu kuwa mbunge inabidi ajue kusoma na kuandika na awe ni memba wa chama cha siasa. Sasa unajiuliza, je, kujua kusoma na kuandika au kuwa memba wa chama cha siasa, je, inajitosheleza kuwa na sifa ya kuweza kutunga sheria bungeni? Hiyo unaweza ukasema kwa kweli hapana. At least kuweza kuwa na modification nzuri ya qualification ya mtu kuwa member of parliament, ili pengine kitendo hicho kitaweza kutusaidia sisi kuwa na viongozi bora wa kuweza kutunga sheria zitakazoendana na tamaduni za Kitanzania. Lakini kitu cha pili ni kuhusu madaraka mengi sana au mamlaka mengi ambayo amepewa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Rais amepewa madaraka makubwa sana. Ukisoma ibara ya 33 inakwambia atakuwa ni head of state, head of government and commander in chief of the armed forces. Sasa unajiuliza wakati huo rais ana madaraka au ana mamlaka ya kufanya mpaka mengine anaweza kukutana na yasahau kufanya teuzi mbalimbali. Mwisho wa siku mpaka sasa rais anakumbushwa na wasaidizi wake, rais una jukumu la kufanya hiki, una jukumu la kuteua huyu. Hayo yote unakuja kujiuliza mwisho wa siku ni mapungufu yaliyopo ndani ya katiba yetu. Huwezi kumlaumu aliyeko pale, ila alikuja pale kwa mujibu wa katiba iliyopo. Lakini kitu cha tatu ni uwepo wa Independent Election Commission. Ukisoma ibara ya 74 ya katiba ya sasa inakwambia kutakuwa kuna tume ya taifa ya uchaguzi, lakini tume hii unaona kabisa is not independent. Tume hii sio huru. Kwa nini sio huru? Kwa sababu inasema watu watakao kuwepo katika tume hii watateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa je, rais kweli anaweza akateua mtu akaweza kwenda kuact impartial? Maana yake wewe huwezi ukateuliwa na mtu ukatekeleze matakwa yake halafu ukaenda ukamgeuke. Kwa mantiki hiyo, tume hii sio tume huru. Kwangu mimi naweza nikasema tunahitaji mabadiliko ya katiba kwa ajili ya kuweza kufanya modification ya kuwa na Independent Electoral Commission. Nashukuru sana.